Star Times, mrushaji rasmi wa michuano ya Euro 2020.
Anazingua kwa sababu ina maana magoli yenyewe ina maana ni sio magoli ya kusema kwamba labda pengine magoli yale kwamba pengine ni ya move kubwa, hamna. Yaani mpira unakuja kiurahisi kabisa, yeye ina maana ni yaani mpira unamshinda kabisa, mpira mwepesi kabisa. Sasa
Sasa tunamlaumu sana, tunampigia makelele, hatuoni kama tunampoteza.
Tunamlaumu kwa sababu yeye mwenyewe yani kama vile ashachoka kwa Yanga. Kwa hiyo ina maana ndio maana sisi tushamchoka.
Kwa hiyo mnaamuaje sasa?
Bora ondoke, kwani tatizo liko wapi? Bora ondoke. Yeye ni mdogo kuliko Yanga, Yanga ni kubwa zaidi. Kwa nini anazingua kiasi hiki bana? Mechi ndogo kabisa hii. Ingekuwa Simba na Yanga ingekuwa vipi sasa?
Kwa nini hamumuamini Metacha? Ni kufungwa tu magoli au kuna vitu vingine nyuma?
Hatumwamini, bora Farouk Shikalo basi. Lakini huyu anazingua. Kwa nini anazingua? Afu yani anatia hasira.
Kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata pointi 3 na magoli 3 na kufungwa goli 2. Kwamba niwaambie mashabiki wa Yanga tusiwe na gaziba. Sawa, na siku zote yani lawama zinampata binadamu hazimpati mnyama. Sawa, golikipa wetu kweli ametukosea kwa kufanya kitendo ambacho cha kuionyesha zaidi mbele ya jamii za watu. Hiyo tulifuta kwa sababu ndo mchezaji. Sababu kutokana baada ya goli la pili lilipoingia kuna mashabiki wa Yanga kwa wale wanamzomea kule pembezoni. Wakawa hawampi morali. Sawa, na itaki kitu kama kile. Alipotoka nje bado mashabiki wa Yanga wengine wakambeza na kumtupia mama kopo. Kwa hiyo mimi nasemaje mashabiki wa Yanga, hilo jambo tuliache na tuachane na yule mchezaji wetu Kihalali ambaye amesajiliwa na Dar es Salaam Africans. Kama amefanya kosa basi atajifunza. Kwa sababu tunavyozungumza hapa ina maana hatusikia kwamba kuna kosa tayari amelifanya mara ya kwanza. Kingine niwaambie kwamba ina maana haya mambo ambayo wanafanya askari kutukimbiza sisi ni Yanga akicheza au hata Simba. Nauliza swali ili wajue TFF na jamii yote kwa nini wanakimbiza waandishi wa habari. Wanataka kutuhoji wajue kwamba timu yetu iko kwenye mwelekeo gani. Leo hii wanatukimbiza sawa, akiwepo dada yetu mmoja ambaye ni yuko media gani? Sawa, paka mbwa anafikia kitendo mpaka kutaka kumng'ata. Sawa, hiki kitendo sio kizuri. Tuweke jamii kote kwa sababu sisi ndio mashabiki ambaye timu inapofanya vibaya, timu inapofanya vizuri tunaiweka sawa. Sasa leo hii wanakuja mpaka waandishi wa habari wanafukuza. Bila mwandishi wa habari wewe utajulikana vipi? Bila mwandishi wa habari je, utajijua process zipi ambazo zinatokea ndani ya mpira na hata wewe unapotokea na matatizo. Hii naliomba wajifunze askari na akiwepo ninazungumza hata akiwepo Mama Samia aliongea hili swala. Maaskari wanatutesa sana endapo inapocheza Yanga. Kwanza wanatubuguzi, wanatupiga virungu, inafikia hatua mpaka sisi tunashindwa kuongea mambo ambayo tunahitajia kwenye timu yetu. Kwa hiyo hili swala natakiwa hata mama aliangalie. Kwa nini Yanga anapocheza sisi kwa nini tunaonewa? Kwa nini Simba akicheza na kwako vizuri? Hili swala sio zuri. Sio vizuri, sisi tunaumia sana. Hilo ni langu tu, sizungumzi mengine zaidi. Nashukuru sana.
Okay, Kigelegele, kwa upande wako umelipokeaje hili tukio?
Kwanza mechi ya leo nimepokea kuna furaha na kuna majonzi. Ila furaha ndio inachukua nafasi kubwa kwa sababu kile nilichokidhamiria kuja kuchukua pointi 3 nimekichukua. Namshukuru Mungu na washukuru wachezaji kwa pale walipopambana na mbinu za mwalimu. Na kwenye majonzi, kitu kilichotokea pale uwanjani kuhusu golikipa wetu. Kwa kweli najua binadamu wote tumeumbiwa hizi hali. Unaweza ukawa katika mudi nzuri na unaweza ukagafilika. Yeye ina maana kama aligafilika, lakini inabidi wewe mwenyewe ujue namna kuhandle hisia zako. Kafanya mistake pale Yanga, ndio maana hata mchezaji unapoamua kuja kuchezea Yanga au klabu yoyote ile kubwa, utambue ile ni kampuni inakuwa na watu wengi wenye hisia tofauti tofauti, mtazamo tofauti tofauti. Mwingine anaweza kuwa na mtazamo chanya, mwingine anaweza kuwa na mtazamo hasi. Kwa kitendo alichokifanya, mimi kama mwana sports, mwana michezo, naweza nikasema tumuie radhi, lakini na yeye akae atafakari. Unajua hii watu wakiwa tunadokoa dokoa kwamba sehemu fulani ilikuwaga hivi, baadaye ikawa kuna akaandika sijui ni nini, leo tena hivi. Je, kuna unaini? Je, tuyakubali yale mawazo ya wale wanaosema kwamba kuna wapembeni pembeni kidogo wanafanya mambo yao? Tuyakubali hayo? La hasha. Sasa kitu kingine kwenye upande wa mwalimu wetu, mwalimu wa kocha, falsafa yake naona inaendana, wachezaji wameshaanza kuimaki, wameanza kuelewana, wanacheza kitimu. Namshukuru kwa hilo. Kwa hiyo mimi ninachomuomba kocha afanye kazi, Mchezaji ambaye anaona haendani na mfumo wake atoe mawazo ni nani aje kwa ajili ya kukava nafasi ile, na asisikilize. Unajua miluzi mingi humpoteza mbwa uelekeo. Kwa hiyo yeye apige kazi, na ninaomba tu mashabiki wenzangu wa Young Africans, macho yanaona, tunaona performance ya timu inavyokwenda, ni kweli sasa hivi imeshatengemaa, na kama atafanyia marekebisho kile tunachokihitaji tutakipata. Tulikuwa tunashinda kigoli kimoja, ingawa leo tumeshinda goli tatu, zimerudishwa mbili. Ndio mistake zenyewe za kuchomoa nani aje akave nafasi ile, kwamba tukifunga magoli yaweze kulindwa. Yangu ni hayo tu.
Awali hapo tulikuwa tukimwona Faisal Salum Feitoto akicheza nyuma kama kiungo mkabaji, lakini hata kiungo ambaye ana hold mipira. Hivi sasa Faisal Salum kwenye mechi ya leo amecheza namba 10, kiwango chake kimekuwa bora sana. Dakika chache amefunga magoli mawili. Una lipi la kuzungumza kama shabiki?
Ndio maana nikasema mfumo wa mwalimu. Mchezaji anaweza kawa ana uchezaji fulani, lakini mwalimu mwingine kashindwa kutambua, je, uchezaji huu nikimweka namba gani anaweza kakaa vizuri, anaweza akaendana nayo. Na je, huu uchezaji huu nikimweka beki ataenda vipi? Mwingine anaweza kawa anashambulia kule, kumbe huyo ni kiungo mkabaji au kumbe ni beki. Lakini akija kocha ambaye anatambua uchezaji wa mchezaji kwamba hii inatakiwa akae nafasi gani, ndio kama yanayotokea sasa hizi kwa nani? Kwa Faisal Mtoto Abdalla. Namshukuru, aendelee kukaza na imani hata msimu ujao tutakuwa naye na tutaendelea kuwa naye sana tu. Nashukuru sana, poleni pia waandishi wa habari kwa hiki kilichotokea leo hii mpaka tumekuja kufanyika humu ndani. Ina maana nje kule imekuwa mambo sivyo. Zile mbwa nini? Unajua sisi wengine sijui mioyo yetu imeumbwaje, ndio maana unaona tulikuwa watu tunakimbia, lakini kila ukitafakari mbona kosa sio. Niwaambie tu poleni, ila mazingira haya tunayoyapata ni na wenzetu wao yanawatokea hivi. Kama huwa yanawatokea na wenzetu, basi tuendelee na mfumo huu, lakini kama wenzetu huwa hayatokei, basi tunaomba tu isitishwe. Kitu kimoja, kuna sasa hivi mtoto akizaliwa akiulizwa, ukimpeleka shule ukimuuliza mwanangu unasoma ili uwe nani, mtoto anakuambia nasoma ili nije niwe rais wa TFF.
Performance ya timu yenu.
Naitwa Daudi Yanga. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, mchezo wa leo tumeweza kushinda kuchukua point 3 na goli 3. Niseme tu kwa kifupi kuhusiana na tukio ambalo limekuja kutokea, nimeona mashabiki wengi tempa imepanda. Tuseme mimi nachukulia kwamba Metacha Mnata ni mtu ambaye amekuja kakosea kweli na akaomba msamaha, na mimi naamini hakuna binadamu mkamilifu. Hata mimi kama Daudi Yanga kuna makosa ambayo nimekuwa nikiyafanya na mwishoni inakuwa anakuja kusamehewa. Kwa hiyo niseme tu kwa niaba ya mashabiki wa Yanga, niwaombe mashabiki wenzangu wa Yanga ambao hapa wapo wanaotazama video hii muda huu. Jambo la kwanza tumsamee Metacha Mnata. Tukishamsamee Metacha Mnata, mimi naamini peponi tutaenda. Alafu baada ya hapo mnaweza mkaendelea kwa kucomment au kusubscribe kupitia hiyo TV television ambayo mnaitazama muda huu. Naamini mtabarikiwa zaidi kuliko kitu chochote ambacho mtakachokifanya baada ya kutazama video hii. Mimi naona hilo ndo ambalo kwangu, ambalo kwa muda huu naweza nikalizungumzia. Lakini kwa kuongezea, nataka tu niwakumbushe waandishi wa habari ni kwamba kuna ile post niliposti pale kwenye page yangu ya Instagram ambayo nawaishtaki TFF na wadai pesa zangu kiasi cha shilingi 400,000 ambazo zilitumika hasara kutokana na ile mechi ya tarehe 8 iliyoahirishwa. Ile kesi bado inaendelea, nadhani muda wowote, na nimetoa muda, wasiponilipa hizo pesa lazima niende nikafungue hiyo kesi kuhakikisha naweza kurudishiwa pesa zangu ambazo kiasi cha shilingi 400,000 kilichotumika siku ile ya mechi ya tarehe 8 baada ya kuahirishwa. Nilitoa pale mchanganuo ambapo kuna gharama ya tiketi 5 ambazo zote VIPB, ya kwangu, ya mke wangu, watoto wangu wawili, ya babangu mzazi na mamangu mzazi, zote VIPB. Ukija kujumlisha na kiasi cha nauli nilichowalipia nauli wazazi wangu kutoka Songea kuja hapa 100,000, 100,000 moja, ina maana ni 200,000 hizo kwa watu wawili kuja na kurudi, pamoja na gharama niliyotumia mafuta kwenye gari ndogo kutoka nyumbani kwangu pale Wazo Hill kuja hapa Uwanja wa Taifa, jumla unakuja kuipata kiasi cha shilingi 400,000. Na nimesema wanilipe kwa mfumo wa CRDB Bank. Kama watanilipa mimi hilo kesi lazima niipeleke. Kabla sijaenda kwenye uchaguzi, hiyo lazima nihakikishe haki yangu naipata, kwa sababu ni pesa yangu, jasho langu nilitafuta kwa kazi yangu ya mikono miwili ya kuendesha mabasi ya kwenda mikoani, na sikupewa bure na mtu, kwa kuwa nilitumia kazi yangu kupambana kupata hiyo hela kwa kumekimeki kidogo kidogo.
Hadi nikachangisha hiyo pesa nikapatikana. Sasa nashangaa wanasema mechi itarudiwa. Kwa kuwa inarudiwa, mimi naomba ile pesa yangu anirudishie. Kwa hiyo hilo kwa sasa hivi naweza nikasimamia humo.
Nikushukuru sana.
Asante sana.